Ya kuwa Mheshimiwa Maeke, Mheshimiwa Zora na waheshimiwa wengi walitolewa katika committees. Na baada ya kutolewa kwa committees kukafanywa a lot of reshuffles. Na tunapozungumza sasa kuna watu wamepangiwa kutolewa kwa chairmanships. Kuna chairman wa JLAC Bwana PK atatolewa, kuna chairman wengi wanaenda kutolewa. Na nikauliza ni kwa nini Mheshimiwa Zora ametolewa kwa committee ya education. Wakati mheshimiwa aliuliza hizo pesa za capitation zimeenda wapi, akatolewa uchairmanship. Najua ile kazi kubwa sana waheshimiwa tunapaswa kufanya ni kuweka oversight. Na ukitolewa kwa committee ukifanya oversight, for example nilikuwa committee ya trade na nikasikia walienda kule kwetu Kimutwa hapo kwa soko, na ukiangalia kwa zile publics, sababu Kimutwa market haijajengwa, contractor alikuja akamwaga material, baada ya mwezi moja Ngoma Mulinganya akabeba material.
Tulisema tutatoa komiti zetu, tutamungawia komiti zetu aziendelee na kuumia. Mimi nimetoa komiti moja ambaye nitampa, alitolewa akabaki na komiti moja. Na kwa komiti ndio huwa unaangalia ikiwa ni area, kwa mfano area ya Kalama ni nini watu wako wamewekewa. Kwa hivyo kuwekwa kwa komiti moja ni kama kusema Kalama haina mtu ambaye atakuwa anawawakilisha.